Shika zamu yako nikimbize naye.
Unatoka wapi? Sinakuuliza, umetoka wapi?
Ina maana hujui ninakotoka? Hivi mtu unashinda ndani asubuhi, mchana, jioni, unategemea tule nini?
Kwa ili tupate vitu vya kula ndio inabidi utoke usiku, si ndio? Utoke usiku urudi asubuhi. Si ndio maana yake?
Hey, sasa mtu kazi hauna, unataka nifanyaje?
Unamwacha mumeo ndani, unaenda kudanga usiku mpaka asubuhi.
Sasa wategemea nini? Wategemeaje kwa mfano eh? Wategemea nini?
Afu unaongea na mimi unaniangalia kama katuni. Kwa hiyo ina maana unanyanyasa kisa hiki kijumba chako, si ndio? Unaondoka usiku unarudi asubuhi. Humo ndani mwanaume nani? Eh?
Mwanaume ni wewe.
Na kwa nini unatoka usiku unarudi asubuhi? Kwa nini?
Hapana, sio hivyo.
Sasa nasema hivi, wewe usiona nyumba yako ni mali hii hapa. Mimi naondoka. Baki peke yako.
Mume wangu sikiliza. Sikiliza. Naomba msikilize. Nisamehe.
Na kuacha uwe huru.
Nisamehe. Hapana, nisamehe mume wangu.
Ondoka usiku urudi asubuhi, hakuna atakaye kuuliza.
Hamna, sikiliza, nisamehe.
Baki na kijumba chako, mimi naondoka.
Sikiliza. Sirudi tena, nisamehe.
Yaani kama ungekuwa unajali kuhusu mimi, ungebaki na mimi usiku kucha.
Mume wangu sikiliza, naomba unisamehe.
Unaondoka usiku unakuja asubuhi unasema nikusamehe.
Sawa, yaishe basi, yaishe. Sirudi tena mimi.
Ona mavazi kwanza uliovaa. Hata ukiwa na mimi uvae hivi.
Yaishe. Nisamehe.
Nimekwambia niache. Baki na maisha yako, niache na maisha yangu. Unaondoka usiku, unarudi asubuhi nikusamee.
Usiondoke.
Ndio ulivyotegemea kumbe. Wakati unaondoka jana utegemea hivyo. Ukiondoka kurudi itakuwa rahisi, si ndio? Naondoka.
Usiondoke.
Achana mimi.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa ndugu yangu. Yaani dadangu amechanganyikiwa kabisa, yani kabisa. Yaani mapenzi amemfanya mpaka awe chizi. Yaani nahangaika naye kila siku, nahangaika naye, nahangaika naye mpaka hapa nilipo sijui nitafanya nini. Alafu sasa kingine, yule jamaa mwenyewe ni malio tu, hana kazi yoyote. Kwa anampenda kupita maelezo. Na sasa hivi jinsi alivyomwacha, aya ndio amechanganyikiwa, yani amekuwa chizi chizi. Yaani mpaka anachanganyikiwa, sijui nifanye nini.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua huyu dada yako kitu ambacho kinachonichanganya zaidi, ule uchizi wake ameangukia kwangu mimi. Yaani ananipenda mpaka inakuwa kero sasa. Hivi ninavyokuambia na usingizi wa siku tatu. Siku tatu na usingizi. Sijalala. Na ala usingizi wa mapande mapande. Anakuja dirishani, anagonga dirisha hivi kong kong kong, Mwarabu, Mwarabu, ananishtua saa 8 saa 9 usiku. Silali. Cha kuua zaidi sasa, nikitoka nyumbani basi yeye yuko nyuma yangu kama mkia hivi.
Punja kulia ninaye, kushoto ninaye. Nasema labda huyu akifika pale kazini ataondoka zake. Nafanya kazi kuanzia ile asubuhi saa 2 mpaka jioni saa 10. Nikitoka namkuta yuko nje tena ananisubiria. Kashika maembe mabovu, muda mwingine anashikaga mikate ile iliyokuwa ishaharibika imetupwa kwenye dampo. Ananisubiria tena anaunga na mimi. Yaani kama mlinzi wangu sasa hivi. Sasa maisha gani? Imefika wakati yani mtaani mule washanzoea kabisa. Wewe lako hilo, lako hilo. Wananiambia lako hilo, lako. Sasa mimi yule ndugu yangu mpaka liwe langu.
Sasa hapo sijui yani tunafanyaje? Labda wewe unanishauri nifanyeje?
Mimi hapo cha kukushauri kama wewe jirani yangu, kama rafiki yangu wa karibu, cha kukushauri ni kwamba wewe cha kufanya huyu mumkamate kama mnamfungia ndani au mnampeleka kule kwenye Milembe kule. Kule Milembe kule mumpeleke kule akakae kule, kama mtalipia labda gharama za chakula au nini akakae kule, kwa sababu huku mtaani sisi imeshakuwa kero.
Amna. Unajua yule uchizi wake sio kumpeleka Milembe. Yaani yule msababu kama kamba alishamfunga sana. Anakija nyumbani anakaa siku mbili siku tatu anakimbia tena anapotea. Sasa wewe usema umpeleke Milembe kama vile uenda tu kumuumiza. Uchizi wake kwa ajili ya mapenzi. Yaani yule amekuwa mwenda wazimu kwa ajili ya mapenzi, mapenzi tu ndio amemfanya awe vile. Na kwa wewe muda wote anakung'ang'ania na anakuwa na wewe Beneti kama hivyo. Mimi naomba unisaidie kitu kimoja. Sawa eh? Nisaidie mimi umsaidie na yeye. Yaani wewe umchukue yule ukae naye, mimi naamini kabisa sababu anakupenda. Atakuwa vizuri yule.
Sasa wewe unaweza kukaa na chizi? Ujue ule chizi ujue. Yaani kabisa eti mimi nikae naye eti kwa sababu yeye alitenda huko kwenye mapenzi, eti mimi nikae naye kwa ajili ya kumtekea si nini? Ha? Wewe unaongea nini wewe? Mfano yule sasa hivi amechukua jiwe, mimi niko kitandani nimelala, bwi la kichwa au kanichoma kisu kanichinja. Wewe unadhani yule mimi nikimpeleka polisi anakamatwa yule? Akamatwa yule, kwa sababu yule akili zake zinaonekana kabisa zimeruka, yule ni chizi, anatambulika na serikali, yule ni chizi.
Yule hawezi kufanya hivyo. Yule hawezi. Kwa uchizi wake yule hawezi. Sababu yule vile vile anakupenda. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ukimchukua yule, yani mnakuwa mahusiano yenu sio kama yale ya real kabisa. Yaani kama unamdanganya nakupenda hivi. Kwa hiyo yule ashajua hivyo na yeye ataanza kujirudi taratibu taratibu taratibu, mwisho wa siku anakuwa katika mstari. Lakini kama tumwache moja kwa moja atapotea yule. Sababu mapenzi ndio anamfanya awe vile. Yaani mapenzi amemfanya mdogo wangu kuwa mwenda wazimu kabisa. Yaani nimeshindwa hata kuelewa nifanye nini. Nimechanganyikiwa, nimepambana kwa kutosha lakini nashindwa kumsaidia sasa.
Sasa pale atakapogundua sasa kama nimemdanganya sasa, ndo movie sasa inapoanzia hapo sasa.
Sasa kipindi akigundua tayari ashapona, atakuwa tayari amesharudi katika hali yake ya zamani.
Unadhani ataniacha yule? Rafiki yangu wa kurahisisha vitu wewe.
Najua ni ngumu sana, najua ni ngumu sana.
Akinipiga jiwe yule.
Lakini sasa kwa sababu nisaidie mimi, tumsaidie na yeye.
Mimi hapa ninavyoona, mimi naona ni kuchomwa kisu tu hapo, niende polisi nisisikilizwe basi. Ndio unachokiona hapo.
Amna, yule hawezi kufanya hivyo. Kwa uchizi wake yule hawezi kufanya kitu kama hicho.